Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah tumempokea shekhe wetu Sheikh Rajab Kiungiza almaruf. Leo ametokea mji wa Arusha na alhamdulillah amefika Shinyanga. Hivyo na kisha naye atatukaribisha wengine ambao walikuwa wana hizi taarifa za Maulid ambayo itafanyika hapa kwa Sheikh Bakar. Kwa hiyo Waislamu, inshallah karibuni sana. Sheikh Rajab, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu, tumefurahi alhamdulillah umefika salama. Vipi safari yako ilikuwaje kutoka Arusha mpaka hapa? Pia ni mara yako ya ngapi kufika hapa katika hadhara hii kwa Sheikh Bakari hapa? Pia machache utawaeleza Waislamu katika kuwakaribisha, na kama kuna ya ziada basi inshallah karibu sana.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Rajab Hassan Abdullah Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Arusha na imamu mkuu wa Masjidi Taqwa Sanawari Arusha pia. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kusafiri salama. Nimeanza safari saa 1:30 asubuhi na muda huu kama nusu saa hivi ndio nimeingia hapa Shinyanga kwa ajili ya kuja kwenye jambo muhimu sana la kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo hufanyika zaidi ya miaka 10 sasa tangu imeasisiwa maulidi haya. Hii nadhani ni ya 11 au 12 kama sikusahau, tangu maulidi haya yameasisiwa. Na ni maulidi makubwa, maulidi ambayo yanakusanya takriban mashehe zaidi ya 10 na tena mashehe wakubwa kuanzia mashehe wa mikoa mpaka mashehe wa kitaifa pia wanayahudhuria maulidi haya, na kunakuwa na kongamano maalum. Nami ni mmoja katika wasimamizi wa maulidi haya na nimekuja kwa ajili hiyo ili kushirikiana na wenzangu waliotangulia pale ambapo walipofikia, basi tuendelee kwa pamoja mpaka tufikie hatima ya jambo lenyewe hapo kesho kutwa, siku ya Jumamosi inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Kongamano litaanza asubuhi milango ya saa 3 asubuhi mpaka hapo tutakapomaliza, na usiku baada ya isha ndio yatakuwa ni maulidi yenyewe yatakayoongozwa na Said Jafar Ibn Sheikh Sharif Said Albid kutoka Mambrui, Mombasa kule Kenya. Niwakaribishe wote ambao mnaonitazama kwa muda huu, karibuni sana, msikose, msikose. Kunakuwa na faida kubwa ambayo mabwana wakubwa hawa watatoa kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanayowasumbua Waislamu kuhusu uelewa wake. Kila mmoja ataogelea katika bahari ya ilmu alionayo katika kudadavua jambo hilo inshallah. Karibuni sana.
Okay. Nadhani Waislamu mmemsikia shekhe wetu alhamdulillah, ameeleza kwa ufupi na imekuwa kheri, amewakaribisha. Lakini cha kuongeza katika mada ambayo itazungumzwa katika hadhara hii ni kongamano la kumuigiza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama kiongozi, kama shekhe wetu Sheikh Kiungiza, kwa daraja ya elimu Allah aliyokujalia, kwa ufupi tu unaweza kawaeleza Waislamu nini kusudio na nini ambacho umetuandalia Waislamu wa Shinyanga kuhusu hiyo mada ya kuhusu kumuigiza mtume wetu. Kwa nini Allah alimchagua mtume Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe kiigizo chema, awe kiigizo chetu? Kwa hiyo kwa kifupi tu shekhe wangu unaweza katuelezea kwa kifupi tu kuhusu hiyo.
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kumuigiza Bwana Mtume, yeye ndo ametuagiza aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa yakini mna kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kigezo chema, kwamba kama kuna mtu tunataka tumfanye ndio modo wetu wa kumuigiza Katika kila nyanja, basi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kwamba leo kila mmoja ana mtu wake wa kumuigiza, kuna wanaowaigiza waimba miziki, kuna ambaye modo wake wa kumuigiza ni mcheza filamu, kuna mwingine mtu wake wa kumuigiza ni mcheza mpira. Lakini Uislamu kama Uislamu umetuagiza kwamba tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunataka kweli kufanikiwa katika maisha ya duniani haya sasa hivi na maisha ya akhera. Kama tunahitaji tufanikiwe, basi wa kumuigiza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mashekhe wataogelea katika hilo, mashekhe wataogelea katika hilo, ndio wenye jambo lao. Nachelea mie nisianze kutoa utamu wa jambo lenyewe, kwa hivyo niwaachie wenye jambo lao mashekhe. Hiyo siku ya Jumamosi inshallah asubuhi, wao ndio wenye jambo watakayefafanua zaidi kwa nini tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna faida gani kumuiga Mtume, lakini kuna hasara gani tusipomuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe watakuja kutuambia inshallah.
Okay, inshallah. Shukran Sheikh Rajab, shukran sana. Allah akubariki. Karibu sana, karibu sana Shinyanga, na inshallah tunatarajia mambo makubwa mazito kutoka kwako na kwa mashekhe wetu wengine inshallah. Kwa hiyo tunakushukuru.
Na waendeshaji wa kongamano hilo aghlabu kila mwaka huwa ni mimi na Sheikh Mziwanda, msimamizi wa hilo kongamano inshallah.
Okay, Okay, inshallah. Shukran sana, karibu sana Shinyanga. Allah akubariki inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin. Shukran.
Shy One TV, Blind of Blind.